So guys, welcome to Maynash Traders YouTube. Hii ni house tour, office tour. Hii tunaita office tour.
Office tour.
Hii ndio ofisi yetu by the way. Tuko na meza ngapi by the way hapo? Ni moja.
Ni moja.
By the way tuko hapa hapa, huyu anaitwa Elia. Ni trader kwa hii kampani.
Yeah.
Hii ndio Mose hapo, Musa pia. Sasa by the way, hizi ndio rules zetu. Hizi ndio rules zetu. Ehe, hapa kuna chart. Kuna chart pale. Kuna chart ingine pale sasa. Hey, ndio. Alafu hapa kuna hii kitabu ndio journal. Hii by the way, hapa ndio watu tunaandika journal. Wasemanga ukitaka kuwa trader mzuri ukuwe na journal.
Ni journal. 2023 ama
Hii ni 2024.
2024? 2024, 2025 kidogo.
2025 kidogo. Lakini sasa imeanzia 2020, 2024.
2024.
Sasa alafu pia tuko na hard disk hapa ya kustore information, eh? Sababu tuna analyze mbaya mbovu.
Mbaya sana.
Hiyo system. System imejaa.
By the way, system inajaa. Sasa hiyo hard disk tunajaza hapo. Sasa Mose unasemaje kuhusu hii kampuni vile ofisi sasa hii ni ofisi. Sio kampuni.
Hebu leta hivi kidogo nionyeshe.
Waonyeshe.
Background, unaona? Sasa hivi ndio inakuanga kwa ma movies. Mnaonanga ma charts tu kwa ma screen hivi.
Yeah.
Sasa muone hiyo setup ni almost same but more iko poa.
Iko poa.
Iko poa sana.
Alafu tujaonyesha files. Hizi ndio files za tunafanya analysis. Hitu hapa tunakunywa juice.
Kajisikie tu hapo tu.
Hapa tuna vitabu.
Vitabu. Mtu anadhani pillow.
Mtu anaweza fikiria ni pillow by the way.
Hii imejaa kwa kichwa hii.
Hizi vitabu. By the way tumedunga research bwana.
Tumedunga research, unaona?
Unaona? Inaonekana.
Inaonekana.
Mavitabu kudunga tu research pole pole hizi. Na zingine sasa ni sisi wenyewe tumeandika.
Tumeandika.
Ma journal.
So we imagine hii kazi yenye mtu amefanya hii miaka yote. Na kuna zingine tu haja record.
By the way, so ni kitu iko serious. So by the way, hii kitu tuko serious kabisa, tunajua kila kitu itaingiana.
Tutatoboa.
Tutatoboa. Lazima tufanye hivyo. So tuko na screen mbili. Tuko na ile laptop. Though kana hang, hika laptop kana hang hang. Lakini tuko pia na hii monitor hapa tumeunganisha hapo. So by the way ndio ofisi yetu. Na umeonyesha router kweli?
Router, oh, stable wifi connection. Umeona ndio hiyo hapo.
Vilcom tunailipia 1999. 8 Mbps. 8 tu.
Speed, mambo.
Kako fiti. Kako fiti by the way, kanaitwa Vilcom.
Vilcom.
Hii ndio tunatumia huku Eldoret sana sana.
Hii si mawingu.
Hii si ya mawingu. Mawingu ikinyesha bwana, tunabaki bila mawingu.
Radi kwanza ifanye. Kanapotea. Sasa unaona system iko poa. Sasa ndio hizi hadi mambo hapa. Hizo ni nini hadi? Oh, hatuja open any trade today.
Leo tujafungua trade, leo market iko down. Lakini tukifungua buy, tuna make profit.
Nimeona kuna news itakuwa. Ni kama hiyo ndio inafanya market si unaona market hai move.
Market hai move.
Haijakuwa active.
Inangoja ile news ireleasiwe.
So hadi ndio hizi commodities zetu tuna trade US 30, US tech hizo. Hadi pia currencies hizo ni stocks tu.
Hizo ni stock indices. By the way, wacha tuulize Elia, Kuhusu stori za forex. By the way, pia nawe ulikuwa unasikianga aje kuhusu stori za forex?
Wa. At first, nilikuwa najua hii kitu ni scam mbaya sana.
Mm. Hey.
Kwanza naona online watu sijui wengine wamekoni watu wanalia kulia.
Mm. Hey.
Sasa pia mimi nikakuwa na hiyo mindset ya kusema forex ni scam.
Mm. Mm.
But by the time nikasonga songa hivi nikakuwa na rafiki yangu anaitwa Nation.
Mm.
Akaniambia hii kitu si ukora, si scam.
Eh, eh,
Kwanza at first nilikuwa nikaa nakatakata, but aliinsist, nikaingia nikakubali.
eh, eh, eh,
Nikakubali kuwa forex si scam.
eh.
But for now pia tunaendelea poa na nimeprove kuwa forex si scam.
Mm. Mm.
So
Juu at least umeona profit inakuja.
profit inakuja kukuja.
Eh,
Then si scam, watu ndo wanafanya ionekane ni scam.
eh, eh.
Watu ndio wanafanya ionekane scam.
Kumbe wenye wanafanya ikuwe scam ni wenye wajamaa wana scam wengine in the name of forex,
In the name of forex.
Forex sio hivyo.
lakini kumbe si eh,
Kama tungesema forex ni scam, it means pia banks zote,
eh, eh,
Pia zingekuwa ni scam.
financial institutions.
ingekuwa by the way bank zote nao pia ni scam.
Pia ni scam. Ehe.
Na hakuna venye bank zinaweza kuwa scam.
Then
Haiwezi. Ehe.
Mm,
forex ni foreign exchange.
mm, eh,
So how comes foreign exchange ni scam?
Ni scam.
eh, eh,
Mi kubadilisha pesa itakuwaje scam?
Hakuna, haiwezi.
itakuwaje?
Unaona?
Na by the way jua watu wajaishikanisha foreign exchange inamaanisha foreign alafu exchange, yaani umeenda country yenye si yako, unataka ubadilishiwe pesa.
Exchange.
Niko na pesa ya Kenya naenda Uganda.
Mhm.
Sio ni foreign exchange.
Hiyo ni foreign exchange lazima.
Nimepewa pesa ya Uganda nikapeana ya Kenya. Sasa hapo umefanya physical. Hapa imewekwa online, unaifanya online.
Umefanya.
Bank pia zinafanya online na pia zinafanya physical.
Kabisa.
Wanafanya yote.
Yote. Na hii si kama online writing itakuja ishe.
Eh. By the way,
Iko, iko.
Haiwezi, iko milele
iko forever.
Itakuwa.
kabisa.
Kwa
Lazima exchange ikue.
exchange lazima ikue.
Hata currencies zikienda kuna gold bado.
Mm, eh, eh,
Gold bado kuna oil.
Gold lazima iko exchanged.
eh. Lazima exchange gold na dollar.
Na dola lazima.
Eh, sababu unaona dollar inatumika worldwide. So lazima una exchange na currency ya any country. Eh,
So for example, kitu inafanya sahii watu waingie trading
Kabisa.
mm,
ni due to advancement in technology. Ukiangalia nchi zingine kama sahii judge.
eh, eh,
Judge ni robot. Imagine imepewa tu, imekuwa coded ikupe wewe sentence enda miaka 5.
mm, eh, aya, eh, eh,
So unaona kama kazi ya judge inachukuliwa na robot.
Ehe.
ni kumaanisha mambo haiwezi kuwa fair bwana.
Hadi medicine, madaktari.
Eh, ni marobot.
Sahii watu wana prefer machines kuwa treat more than a human being.
Mm, eh, rather than humans.
Because humans are to error.
Kumbe mambo ina change. Mm.
Sasa hii ni thinking outside the box.
Ni kunoma basi.
Eh.
Kama ni hivyo, ni kunoma.
Nice. Eh.
Sasa unaona ndio that's why kwa forex by the robot zimekuja na ziko mbaya mbovu. Watu wana trade na robot, robot iko perfect kuliko hadi watu.
Because human are to error.
Na hizo robot unakuta ina eliminate.
Those errors.
Juu unakuta hizo robot, although wengine huita bots, wengine wanaita
Algorithm.
algorithm trading, algo trader.
Yeah.
So iko na majina mingi, inaitwa pia EA ama expert advisors.
Kabisa.
So unaweza ita expert advisor ama EA, robot, bots, algo trader, algorithm trader.
Mm.
Eh, hivyo.
Ni hivyo tu sasa.
Eh, by the way.
So guys, in short, forex is a real thing.
Mm, yeah.
Usikae hapo ukiogopa ukiogopa.
Eh,
We jaribu tu, forex iko real kabisa.
eh, by the way. Wenye wanasema sio really, sijui wataenda kuchimba viazi ama nini juu sasa sahii watu wanaingia digital.
Eh, eh.
Sasa hata mabusiness nyingi
Sasa hizi zimekuwa technology.
Ni digital.
ni digital like the Jumia hivi na wengine
Mbona ni digital?
digital so mwenye ana job kuliko anze kusema ati oh, serikali saidia. Ingia online soma forex.
Eh, eh, upate pesa.
Wacha mambo ya serikali.
Ehe. Eh. Kila mtu uko na knowledge yako akili, unaweza ingia kwa online Ufanye kazi.
Mm, eh,
Si kila siku kulialia tu.
Sio kulia nduru.
Then claiming forex is scam, hiyo ni misconception.
Eh.
Inafaa iachwe.
By the way.
Iache kabisa.
So by the way tumeshukuru sana. Tunaambia our viewers congratulations, thanks. Tumewapa information ya kuwasaidia.
Kabisa.
See you next.
Next time.
Yeah.